Ninaomba nifundishe kidogo. Nitakuwa nafundisha kwa niwakaribishe watazamaji wetu wote duniani kote kupitia mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Niwakaribishe wapendwa wote watendakazi pamoja na Yesu Kristo mlioko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Semena amina kubwa. Leo kichwa cha habari kinasema madhara ya usingizi wa rohoni. Madhara ya usingizi wa rohoni. Mwambie mwenzako usilale. Madhara ya usingizi wa rohoni. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 7 mpaka wa 10. Amina.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Neno la Yesu linasema, hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya wiki
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
wakawa wamekutana kwa ajili ya kumega mkate.
Paulo akawahutubu
Paulo akahubiri.
akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Manake kesho yake alikuwa anasafiri
Naye akafuliza maneno yake hata siku ya usiku wa manane.
hata usiku. Naye akahubiri mpaka usiku wa manane, maana alijua nasafiri kesho. Kwa hiyo wacha nitoe ujumbe wote mpaka usiku wa manane.
Palikuwa na taa nyingi katika ghorofa ile
Hiyo ghorofa ilikuwa na taa nyingi,
tulipokuwa tumekusanyika.
mahali ambako hao watu walikuwepo.
Kijana mmoja jina lake Eutiko
Kijana mmoja jina lake Eutiko au Matiko kutoka Musoma
alikuwa ameketi dirishani,
akawa amekaa kwenye dirisha.
amelemewa na usingizi
Wewe wacha tu ule usingizi uliokuwa juu yake sana, amelemewa mpaka kama fuso iliyobeba maganda.
sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Paulo akaendelea kupiga injili ya Yesu.
akazidiwa na usingizi wake,
Matiko kutoka Musoma akazidiwa na usingizi,
akaanguka toka ghorofa ya tatu,
akatoka kutoka ghorofa ya tatu mpaka ardhini,
akainuliwa amekwisha kufa.
akakufa.
Paulo akashuka akamwangukia,
Paulo ikabidi aache kazi ya kuhubiri, akamwangukia,
akamkumbatia akasema,
akamkumbatia, akasema,
msifanye ghasia,
msije mkaanza vurugu huku kwenu, huku muo mkoa niliotaja.
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Uzima wake ungalimo ndani yake. Ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha madhara ya usingizi wa rohoni. Biblia inasema Paulo alikuwa anahubiri na akafululiza akahubiri mpaka usiku wa manane. Alafu alikuwa anahubiri gorofani. Maana yake wanasema taa zilikuwa zinawaka. Unisikilize, maana ya taa, maana yake macho ya Yesu, maana uwepo wa Yesu, maana yake Yesu Kristo nguvu yake ilikuwepo. Ninielewa? Maana yake hakuna kitu ambacho kinaweza kukatiza Yesu asikione, watu wasijue. Yesu asifiwe. Lakini wakati anahubiri mwenzao ambaye alikuwa anaitwa Matiko akaanza kusinzia. Kitu cha kwanza alichopata akaanguka. Maanake unapokuwa kanisani lakini usingizi wa rohoni uko ndani yako, nisikilize, ni rahisi sana kuanguka dhambini. Yaani fumba na kufumbua, glasi 3 ya pombe na chupa 2 ya konyagi umemaliza, ndio unajua umeokoka. Kutukana kwako ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Umelala rohoni. Yesu asifiwe. Lakini kifo kinakuwa hapo hapo, cha rohoni na cha mwilini. Eutiko anaanguka mpaka ardhi, anakufa. Paulo anasema uzima wake ulingalimo ndani yake, maana yake amekufa rohoni, sio mwilini. Maana mtu ambaye analala usingizi wa rohoni anaweza kuhamisha agenda Yesu. Paulo akaacha kufundisha wengine na kufundisha wengine, akadili na huyo mtu. Huyo mtu anaweza kutesa wenzake safarini. Anaweza kuwa mtesi, watu wasifikie lengo, maana kuna lijitu linasinzia. Kumbuka hata Yona watu wameambiwa waende, Yona ameambiwa aende Ninawi, akabadilisha akaenda Hispania, Tarshishi. Alipokuwa anaenda akalala usingizi mzito. Usingizi wa Yona ukasababisha mizigo ya watu ikazama. Maana tukiwa na lijitu linalolala usingizi rohoni, lile yenyewe alioni hata likilala ni mandoto ndoto yanakuja usiku. Yana alinaga network, huna network. Maana yake usingizi wa rohoni, huna habari yoyote ya rohoni unayopata kutoka mbinguni. Ukilala ni fofofo. Yaani mpaka unaamka asubuhi unasema ni shingo tu inauma maana nililala. Alafu yani nimelala. Yaani hata ukiwa unaomba hakuna kitu unaona. Sana sana unaona vitu vya ajabu vinapita. Kwa nini? Mtu ambaye hajalala rohoni ni lazima aone kile kitu Yesu anachoona.
Kama mtu akilala tu hajui kinachoendelea. Je, usingizi wa rohoni? Mtikise mwenzako mwambie usilale mwilini wala rohoni. Mtikise haraka haraka mwambie usilale mwilini. Ukiona haja kugusa ni kwamba anakuambia eti wewe unalalaga. Kwa bora akutikise. Basi asante. Asante. Amina. Unaweza ukaona inaleta mauti. Mtu akisha lala rohoni, hata kifo kinaweza kikamgonga. Anaweza akapatwa na jambo lolote. Maana yake hana network likampata. Nini kinanyima? Maana hana network yote. Maana yake amelala usingizi. Maana yake hata kuibiwa anaweza kuibiwa. Maana yake jambo lolote, kanisa lolote lilolala usingizi, hata akiingia mchawi ndani hawajui. Hata mchawi akija akilala madhabahuni hawajui. Hata mtu akija nabii wa uongo hawawezi kujua. Kwa nini? Wako usingizini. Utajuaje? Una usingizi wa rohoni. Mazoea kwenye wokovu. Yaani kawaida tu unaona kawaida na mazoea. Yaani kwanza mara nyingine unalingia na dini. Unajifanya mtu wa dini, nimeokoka sana au mimi Mkristo sana. Ujue umelala usingizi, hujui lolote. Mazoea kwenye wokovu, hata kwenye vipindi. Unaweza wasema leo nimechoka, leo nimechoka siendi. Usikie usingizi wa rohoni tayari. Mazoea ulipookoka, tayari ulipookoka ulivyokuwa unatembea na Yesu, tayari umeshabadilisha. Unatembea kwa namna nyingine ya kuchoka. Unaona hata uvivu kwenda kanisani. Ibadani unakuwa wa mwisho kuja. Yaani ibada imeanza, mfano tumeanza saa 3 hapa leo na dakika 20. Wewe unakuja saa 6 kasoro dakika 2. Ujue huyo amekuja na blanketi na neti na kitanda na godoro. Usikae karibu na huyo mtu. Maana hofu ya Mungu ilishahama siku nyingi. Mazoea, ukishaona mazoea. Ukiona hata huduma iliyokuwa ndani yako ilikuwa inachemka inachemka, unapenda kumwimbia Yesu, haipo tena, ujue tayari blanketi unalo. Ulikuwa unaomba, unaamka usiku unaomba, ulikuwa unafunga na kuomba, sasa hivi usikie hata punje, ujue uko kitandani unakoroma, ujue unakoroma. Ulikuwa na huduma kanisani, sasa hivi ufanyi, ujue unakoroma na unaota mashetani. Una ndoto nyingine mashetani. Kwa nini? Ujue ile huduma ulikuwa unafanya, nani anafanya kama hujalala. Ulikuwa unasikia watu wakiabudu na kusifu, unasikia mchangamko ndani. Sasa hivi kawaida tu. Yaani hata kusema uongo ukitaka kujua hata ukiona unalala ibadani, ujue tayari wa rohoni ulishakuja. Wewe kama una fisi unazunguka nao usiku, kama sio mwizi, kama sio mchawi, unalala ibadani ili nini? Ha? Kwa hiyo hata ukitaka kujua umevamiwa, ujue utakuta hata ibadani unalala. Yaani neno linaisha alisoma wapi? Umelala rohoni. Ukitaka kujua umelala rohoni, ninaweka tu dalili. Hata ukiingia kanisani unaangalia muda wa kutoka. Unatoka saa ngapi? Kuna kande nyumbani au kuna pilau leo? Yaani muda wako, kitu mindset yako iko kwenye mambo yako, kwenye mambo ya Yesu imehama. Ukiona una muda kabisa tena na Yesu, unamhitaji kipindi cha shida tu, ujue ulilala mpaka uamshwe na matatizo. Matatizo ndio yanaamsha watu. Mtu akipata shida ndio anakumbuka kuna kufunga, anakumbuka kuna kuomba, anakumbuka kuna kanisa, anakumbuka kuna wokovu. Ujue huyo mtu amelala. Ni mtu hatari, hata akija atawazamisha kama Yona. Watu wanaozamisha watu kwenye huduma, kwenye kazi ya Yesu, kwenye makanisa ni akina Yona. Mwambie mwenzako usiwe Yona. Bwana Yesu asifiwe. Luka mlango wa 12 mstari wa 35. Ukiona umeokoka unavamiwa na mapepo na majini na vinyamkela na vibwengo, unaota ndoto mlolongo unatoka huku mpaka barabara ya lami, haina kichwa wala mguu, ujue umeshavamiwa. Usingizi umelala saa nyingi. Mtu aliokoka kama Yesu ni moto, naye ni moto. Hata msiposema amina, nasema mtu aliokoka Yesu ni moto na wewe ni moto katika jina la Yesu. Kama dunia wanaimba nyumba ya mwendawazimu shetani kaingiaje? Nyumba ya Yesu yenye moto mapepo yanaingiaje kama hujalala? Amina, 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 amina. Luka 10, kitabu cha Luka mtakatifu 12:35 mpaka 40. Chap. Nenda na haraka, muda wangu sio mzuri.
Asante Yesu.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa
Imani yenu, yani viuno vyenu, manake imani yenu iwe thabiti.
na taa zenu ziwe zinawaka.
Manake sasa kile kitu cha kimungu kilichoko ndani kionekane bila mtu kusema. Taa yako
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao
kila saa, kaeni mguu sawa, kama kamanda anakuja kukagua.
atakaporudi kutoka harusini,
Atakaporudi Bwana Yesu,
ili atakapokuja na kubisha
atakapokuja anakuja kwako kukujibu,
wamfungulie mara.
halafu wakute huko tayari umfungulia aingie.
Heri watumwa wale
Heri mtumishi yoyote wa Yesu
ambao bwana wao ajapo
ambaye Yesu Kristo atakapokuja kumjibu
atawakuta wanakesha.
atakuta hawajalala usingizi wa rohoni.
Amin nawaambieni, atajifunga na kuhudumia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani,
Hakika nawaambieni, atawakaribisha kwenye baraka zake.
atakuja na kuwahudumia.
Atakuja na kuhudumia mtu mmoja mmoja.
Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi,
Na akija mara ya pili, hata akija mara ya tatu, na kuwakuta bado mmekesha, mko rohoni, mnaangalia rohoni,
heri watumwa hao.
heri huyo mtu aliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Manake usingizi wa rohoni, unisikilize, utapishana na Yesu anapokuja kukuletea baraka. Kwa nini haupo? Unisikilize, mtu mmoja anaitwa Adamu. Yesu anakuja kwenye bustani ya Eden, anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Maanake Adamu amehama kwenye lengo. Ukilala rohoni, usipokuwa makini kila siku, ukamhitaji Yesu, ukataka kujua Yesu anasema nini juu yako, unisikilize, atakuja na majibu asikupate, kama alivyokuja kwa Adamu akamkosa. Kwanza usingizi wa rohoni unalegeza imani. Utaona tu unaanza kukosa imani. Kuna jambo umeliombea, usingizi wa rohoni ukiingia tu unaanza kukosa imani. Yaani imani yako inakuwa kidogo, unasema sasa ni nini? Na hiyo inaleta kukata tamaa. Ikileta kukata tamaa inakurudisha nyuma. Lakini nataka nikwambie, walio macho rohoni hawalegei, hawakati tamaa, wanamsubiri Bwana wao, atakuja na kuwahudumia, atakuja na kukuhudumia, atakuja na kukuhudumia. Kama Biblia inasema atakapokuja atahudumia mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Unisikilize, ziko awamu za Yesu kuja kwako. Yamkini Yesu amekuja mara moja, lakini amepanga kuja mara ya pili, lakini amepanga kuja mara ya tatu, lakini amepanga kuja mara ya nne. Unisikilize, katika mara ya kwanza alikuwepo jibu, mara ya pili lipo, mara ya tatu lipo, mara ya nne litakuwepo, na Yesu atajitolea utukufu. Usilale rohoni. Ukilala rohoni unakata tamaa, unaanza kuuchukia wokovu, unaanza kuhesabu miaka ulioomba, unaanza kuhesabu makanisa uliowahi kuabudu, unaanza kuangalia mifano ya watu walioshinda wokovu, kwa sababu umelala rohoni. Unisikilize, wokovu ni Yesu amekuletea wewe, sio wengine. Yesu ndiye mfano wako, sio watu wengine. Wao ndio walishindwa, sio wewe. Yesu anarudi zamu ya pili akuletee jibu lako. Yesu anarudi zamu ya tatu akuletee jibu lako, na kila mtu atakupigia saluti. Usilale usingizi wa rohoni. Biblia inasema Yesu huwa anarudi. Madhara ukilala, imani inashuka, inalegeza. Akija hakukuti. Yesu anakuja kujibu watu, hakujibu kwa sababu tayari ulishaondoka rohoni, umekata tamaa, umeangalia umri wako wa kuolewa. Umri wenyewe hujafikia umri wangu. Mimi niko miaka 47, naonekana kama na miaka 13 na nusu. Hata nikienda huko mtaani kuuliza. Kwa hiyo sasa wewe unachokatakata tamaa nini? Mimi nimeombea dada mmoja ananizidi, ana mwaka wa 50 sasa hivi. Na sasa hivi ana mume tena, mume wake sharobaro basi. Nimeondoka. Sasa wewe unazunguka zunguka, unaogopa nini? Mimi naombea watu wenye wajukuu wanaolewa. Halafu wewe na miaka yako 27 unaanza kung'ata ile. Unalalala rohoni nini? Kaa macho. Amina, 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 amina. Naombea mpaka wababu wanaoa. Umenielewa? Hizo habari hizo kwamba usijui mke wa kwanza alikuacha na wa pili na nini, we njoo. Watoto wapo, store ya mbingu ina watoto mpaka mtatafuta nyota ya kijani. Sasa unakatakata tamaa nini? Akikukataa wa kwanza we tulia, akataa wa pili yuko mzuri zaidi. Yesu amesema mpaka namba 3 atakutana na wewe. Wa kwanza wewe mwacha akukataa kuwa kwako. Nataka nikwambie, Sauli akileta ujinga, Daudi anapaka mafuta kwa ajili yako. Daudi anapaka mafuta. Yuko Daudi. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Usilale tu. Ukilala ndio shida.
Mwambie mwenzako sina blanketi mimi. Basi ishi hapo. Asije akakwambia kwa hiyo mimi ndiye ninalo. Msivutane. Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza na 8.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana
Basi Samueli ambaye alikuwa amezaliwa mara ya pili, kwa hiyo anaitwa mtoto, akamtumikia Yesu. Maana ndio ameokoka tu.
mbele ya Eli.
Mbele ya kuhani au mchungaji wake aliyekuwa anaitwa Eli.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
Sasa baba, shida iliyokuwepo, neno la Bwana alikuwepo.
hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Watu walikuwa wanaamka, hakuna mafunuo yote kutoka mbinguni. Mnaingia vile mmetoka, mnatoka vile mmeingia.
Ikawa wakati huo
Ikawa kipindi hicho
Eli alipokuwa amelala mahali
Eli tayari amelala usingizi wake wa kumtosha,
tena macho yake yalikuwa yameanza
macho ya rohoni mwenyewe kwisha,
hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
haoni chochote. Lakini bado neema ya Yesu kwenye hilo kanisa ambalo yeye alikuwa anaongoza ilikuwepo bado. Sema amina.
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana.
Ye Samueli na yeye aliokoka, alikuwa mbele za Yesu, amelala kwa Yesu. Maanake hajalala rohoni, lakini alikuwa mbele za Yesu.
Palikuwa na sanduku la Mungu.
Na bado alikuwa na agano la Mungu ndani yake, wokovu.
Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli,
Yesu akaja akamtokea akamuita Samueli.
naye akasema,
Samueli akasikia, maana hajalala rohoni, lakini yeye hajasikia, maana amelala rohoni.
mimi hapa.
Akamwambia mimi hapa.
Akamwendea Eli kwa haraka,
Lakini kwa sababu alikuwa mtoto kwenye wokovu, hajui kutofautisha sauti ya Yesu na sauti ya wanadamu, akamwendea mchungaji wake akamwambia umeniita.
akasema, mimi hapa,
Akamwambia mimi hapa baba, kwa sababu umeniita.
kwa maana uliniita.
Kumbe yeye hajasikia chochote, maana ameshalala rohoni. Aliyekuwa rohoni ni Samueli peke yake.
Akasema, sikukuita, kalale tena.
Mimi sijakuita, nenda kitandani.
Naye akaenda
Na yeye akaenda akalala, akapumzika pale.
akalala tena. Bwana akaita mara ya pili.
Yesu akamwita tena mara ya pili, Samuel, Samuel.
Akaondoka akamwendea Eli akasema,
Akarudi, maana alikuwa bado hajui eti jamani ni mtoto. Akamrudia tena mchungaji wake Samuel, akamwambia baba, umeniita, niko hapa, mbona unaniita?
mimi hapa, kwa maana uliniita.
Umeniita.
Akajibu,
Akajibu yeye, akamjibu,
sikukuita mwanangu,
mwanangu, wewe umeokoka jana, mimi sijakuita. Mimi maana Samuel yeye hajasikia sauti, maana amelala rohoni.
kalale tena.
Nenda kitandani.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado,
Si unaona? Samueli ndio alikuwa ameokoka tu, hajui kutofautisha sauti ya Yesu na nyingine, sauti nyingine.
na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwa.
Na yeye alikuwa hajafundishwa mafundisho sahihi ya wokovu, jinsi ya kumjua Bwana.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu,
Yesu akarudia mara ya tatu akamuita Samueli.
naye akaondoka akamwendea Eli
Yeye akarudi tena kwa ile, afanyeje? Maana anasikia sauti jamani.
akasema, mimi hapa,
Akamwambia baba, nimekuja.
kwa maana uliniita.
Umeniita, unajua.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye
Yaani ndio blanketi linatoka kichwani mwa Eli sasa. Anatambua huyu utakuwa ni Yesu anamuita ujamaa. Mimi sisikii, lakini atakuwa ni Yesu.
aliyemuita yule mtoto.
Ndiye anamuita huyu mtoto.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli,
Akampa maagizo. Sasa sikiliza bwana Samuel.
enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana,
Akikuita tena mwambie sema Bwana,
kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
mimi hapa ninasikia.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Samueli akaenda akalala mahali pake, ishi hapo katika jina la Yesu. Usingizi wa rohoni. Umeona hiyo vurugu? Maana sikiliza, tukikosa tukilala usingizi wa rohoni, huyu mtu anayeongoza hapa akilala rohoni, hata mafunuo hayaji tena. Asubuhi tunakuja hapa ni kwamba tunaangaliana machoni. Watu wanatafuna dhambi wala hakuna mtu mwenye shida. Mwingine anachukua mke wa mtu, mwingine anachukua kijana, hivyo hivyo tunachanganyana. Nikija hapa wala ni kwamba haleluya, leta sadaka hapa. Kwa nini? Hakuna kitu tena. Usikubali unapolala rohoni unawapa wengine mzigo. Hata mchungaji anayeongoza atapata shida, maana hakuna watu wanaopata mafunuo wamletee. Watu wote wanasubiri aje awaombee tu. Unasikia nikwambie kitu kibaya, ukilala rohoni unakuwa kama kinda la njiwa. Ukiletewa jiwe una meza tu. Tukiletewa hapa mtu akaja kama huyo alinawishaga watu miguu, kumbe ni mganga wa kienyeji, akatandikiwa na kanga na ni mganga wa kienyeji.
Kila mtu lazima awe na macho ya rohoni. Ukikaa kwa nabii, kwa mtume, lazima uwe na karama ya kitume ya kufua watu waje kwa Yesu. Yesu asifiwe. Hatutegemei tutoe kwenye friji ya baridi kinywaji cha moto. Tunategemea kwenye baridi ni cha baridi, kwenye moto, kwenye sufuria ya moto ni moto. Ndivyo ilivyo. Kama pastor, sikiliza usingizi wa rohoni, zawadi hizi zinaleta. Pastor anachinjwa beberu limeenda mpaka hapo. Baada ya muda haoni kitu chochote. Mapepo yanazunguka mpaka huko. Usingizi wa rohoni ni mbaya kuliko unavyofikiri. Usingizi wa rohoni, watu watapata shida, wewe unaongoza uone. Lakini kama Yesu anakaa na nyie, unisikilize. Hata kama Yesu hajaleta taarifa hapa, atakuwa ameshaleta huko kwenu. Unanielewa? Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usilale. Amina. Kwa hiyo usingizi wa rohoni ni mbaya sana. Hakuna kitu kibaya kama usingizi wa rohoni. Watu watateseka, hakuna mtu anaona. Usingizi wa rohoni unazamisha wengine. Yona alizamisha wengine. Madhara mabaya sana. Kitabu cha mwisho ni kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza. Soma mpaka nitakapo mpaka wa 6 tu. Endelea mtumishi.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
Ndipo ufalme wa mbinguni unafanana na watu 10 waliookoka
waliotwaa taa zao
ambao tayari wana Roho Mtakatifu.
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Wamekuja kuonana na Yesu.
Watano wao
Watu watano katika wale 10 walikuwa wapumbavu, na wengine wana hekima na busara,
walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Na wale waliokuwa wapumbavu
na wale ambao hawana akili nzuri wakachukua mataa yao,
walizitoa taa zao, wasizitoe na mafuta pamoja,
wala hawaweki mafuta, wanabeba tu kama bunduki.
bali wale wenye busara walitoa taa na mafuta
Lakini wale wenye busara wakatoa taa zao, manake na upako wa Roho Mtakatifu ukakaa ndani yao, katika vyombo vyao pamoja na taa zao, maana wana ziada.
katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia,
Hata huyo bwana harusi alipochelewa kuja,
wote wakasinzia wakalala usingizi.
yote wakalala usingizi.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni muende kumlaki.
Siku wa manane sasa akesha, kelele ikavuma, bwana harusi, nende njoni mkutane naye.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Wale wote waliokoka wakatoka,
wakazitengeneza taa zao.
wakawasha taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia
Unaona shida ya wale wapumbavu? Ehe.
wenye busara,
Wakawaambia wale ambao wana busara,
tupeni mafuta yenu
tupeni mafuta yenu sasa kidogo,
kidogo, maana taa zetu zimezimika.
maana taa zetu zimezimika.
Lakini wale wenye busara wakamjibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi.
Wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi. Ainye, wacha hapo baba. Amina. Unaona usingizi wa rohoni, wao wamelala, wanategemea wengine wawabebe. Kumbe kuna siku inakuja ambako wewe huna mtu wa kukubeba, kinakubeba kilichoko ndani yako wewe na Yesu. Usingizi wa rohoni ni mbaya. Angalia picha hii. Mfano, hebu njoo kijana. Njoo basi kijana mmoja bwana. Asante. Palanjo simama hapa. Sasa njoo hapa. Palanjo ni askari. Si ndio? Sasa akitustua tunakimbia. Si ndio? Sema hey! Unaona shida ya lijitu lilolala? Linakukamata Palanjo anakuja anatulia hapo. Unaona? Ndio shida au wapumbavu wanakwenda kukamata wenzao mashati wakose wote. Yaani mtu aliyelala rohoni ni mbaya. Atakunyima kuona mbingu. Atakunyima muujiza wako. Muujiza unakuja, anakukamata. Vita inainuka, anakukamata. Maana si limestuka usingizini. Wao akistuka anaweza kutoboa macho. Au ni mahali pa kushika. Ndivyo watu waliolala rohoni walivyo. Sasa huyu kijana si angekamatwa na askari? Eh? Maanake yeye hana cha kwake. Yeye anategemea cha mwenzake. Kuna mahali inafika usingizi wa rohoni ni mbaya. Unakupishanisha na Yesu. Siku ya majibu unapishana naye. Sema amina. Nimemaliza maneno yako Yesu. Na sasa Bwana tunakuabudu kwa dakika moja ya pili, tunamshukuru Yesu na Yesu Kristo upokee sifa na utukufu. Amen.
Lini utakuja kwangu? Dakika moja tu. Lini utakuja kwangu? Natamani uje Yesu leo ufike kwangu. Oh, rudia lini? Lini utafika kwangu? Lini utakuja kwangu? Natamani uje leo Yesu ufike kwangu. Laani usingizi wa roho na ulaani, na ulaani, maana unaambatana na magonjwa, unaambatana na mauti. Eutychus alianguka akafa. Baba, ninakataa huyo mtu anayeumwa uti wa mgongo, weka mkono kichwani tusamani. Huyo mtu anayeumwa uti wa mgongo, Bwana Yesu, ninalaani uti wa mgongo. Na mwingine ambaye utumbo wake uko na shida, laani kichwa kinachouma pia upande mmoja. Jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, piga hiyo nguvu, hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Fire hiyo nguvu, fire, pelekeni pale, fire hiyo nguvu, fire, ninamfuata pale pale, fire hiyo nguvu, pitisha hapa, fire, simama naye, fire hiyo nguvu, fire hiyo nguvu. Fire nyoka, hiyo roho aliona nyoka usingizini, hiyo roho na ilane, fire hiyo, fire, waisha pale wazee wekee, fire huyo, kamata, fire, kamata, fire, nyoka, nyoka hiyo, nyoka, roho ya nyoka, peleka pale wazee, mnagaona, fire kwa jina la Yesu, fire, wale watumishi mliowekwa wakfu, fire, leta huku. Katibu ukishawapa weka pembeni. Fire, wewe na mwenyekiti msipate shida, mna vijana na mtu nishikie miguu, unaweza ukakaa kabisa. Kwenye fire, kamata, kamata, hey, fire, mwenyekiti, fire, hiyo nguvu, kamata miguu, fire, leta hapa, fire, leta hapa. Anasikia mpaka mikono yake inapasua. Kuanzia sasa moto wa kwanza unashuka kutoka mbinguni. Fire, hiyo nguvu, fire, kwenye fire, kamata, fire, hiyo nguvu, fire, leta hapa, fire, hiyo nguvu, fire, kwa jina la Yesu. Fire, mikono, fire, kwenye mikono, fire, nakata, fire, fire, unaondoka, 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 madhabahu ya mizimu, roho ya kichawi, fire, unaondoka. Kamatisha mikono, kila mikono naiwashia moto. Yesu kidole baada ya kidole, ukucha baada ya ukucha. Nasema hakuna mikono, hiyo mikono yenye alama. Kuna mikono yenye alama. Jina la Yesu mlete hapa. Fire kwa jina la Yesu. Paka kwenye mikono, paka kwenye mikono, paka, mfunikeni vizuri. Kila chuma ulete hapa, mikono yote. Fire! Fire! Kamata! Fire! Kamata! Fire! Hiyo mikono kwenye mikono, nitengenezee mikono ima. Fire kwako wakati. Fire kwa jina la Yesu. Paka nguvu ya kichwa. Fire! Nafungua mikono ya maoko, naifungua pingu, naifungua pingu. Kamata mtoto, naifungua pingu. Fire! Kamata wewe. Fire! Nafungua mikono ya maoko, imefungwa pingu. Pingu za adui, pingu za adui, pingu za adui. Angalia pingu za adui kwenye mikono ya mumeo, pingu za adui. Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu. Walimfunga na pesa za madini, wakamfungia, walienda kwa mganga msitu wa tena. Jina la Yesu, pesa za madini. Huyo mganga akapewa pesa,